Kuwekeza pesa kidogo kidogo kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini pia kutokana pia na sheria tofauti tofauti na gharama ambayo ilikuwa inahitajika nilishindwa. Kwa hivyo hii ni kama wazo la tatu ambalo tangu nianzishe kampuni. Kwa hivyo tangu nimeanza harakati hizi mpaka leo nimepitia katika changamoto tofauti tofauti na katika sehemu tofauti tofauti. Ndio.
Hivi ni kwa nini wewe umekuwa kwenye vyuo na mara nyingi kama ulivyosema umeanzisha, umesoma hizi mambo ya computer science, lakini tuna uhakika kwamba pale chuoni tayari kulikuwepo vijana wengi.
Ndio. Ndio.
Ni kwa nini wewe you were unique mpaka ukaja kuanza hii kudevelop hii idea na sasa umefika hapa na umeridhika nayo, wakati kijana mwingine yeye bado anapigana kwenda kuajiriwa na wakati ajira zenyewe zimejaa?
Ndio.
What does it take a person, I'm a youth, ama kijana kuwa innovative kwa experience yako?
Hili ni swala ambalo ni pana sana na nadhani ni muda sahihi au muda mwafaka tuweze kulijadili kama taifa la Tanzania. Kwa kuwa moja kati ya kitu ambacho mfumo wa elimu umeweza kutengeneza ni kwamba kuaminisha kwamba mtu ukifaulu au ukisoma sana basi kuna mwisho wa siku kuna ajira ambayo tayari utaenda kufanya, utaenda kuajiria. Hichi ni kinyume na ukweli au uhalisia uliopo katika jamii yetu sasa hivi. Kwa hivyo moja kati ya kitu ambacho hata mimi nikiwa chuo nilikuwa najaribu kuongea na rafiki zangu na kuwa empower ni kuhakikisha kwamba watu tunabadili mtazamo. Lakini pia katika maendeleo ya taifa lolote lile, si serikali peke yao, sio sekta rasmi peke yake ndio ambayo inaweza ikaleta maendeleo. Maendeleo ni kitu ambacho ni kitu jumuishi ambacho kinategemea serikali, sekta isiyo rasmi na sekta rasmi ili kuweza kufanyaje, kuweza kuleta maendeleo. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia kinahitaji sana kubadilisha mtazamo. Lakini pia vijana wengi tunashindwa kufikia malengo. Wengi wa vijana tuna ideas sio moja au sio chache, ni nyingi sana. Lakini pia hata kupata watu ambao wanaweza kukusapoti au kukutia moyo au kuhakikisha kwamba unatoka katika kuwa na idea mpaka kwenda katika nini, katika uhalisia. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa. Lakini kitu kingine ambacho ni msingi kila mtu atambue ni kwamba ni kitu ambacho kinahitaji kujikana nafsi, lakini pia inahitaji utie juhudi sana. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba sikuanzia hapa, angekuwa mtu mwingine, kwa sababu nilianzisha kampuni nikiwa bado chuoni. Na sio kwamba sijawahi kupata nafasi za, nafasi ya kufanya kazi. Nilishawahi kuitwa hata kwenye usaili wa sehemu nyingine hata sikuenda, na hata watu wakashangaa kwamba kwa nini nimefanya hivyo. Lakini kama una njozi na unaamini katika hiyo njozi, basi ukitia juhudi ni kitu ambacho utafanikiwa kwa namna ile, kwa namna yoyote. Lakini pia huwezi ukajua kama utaweza usipofanya. Na wengi wanaishia tu kwamba nataka kufanya hivi. Anapofikiria kwa undani sana na akaona kwamba ni kitu kigumu, anafanya, anaacha kufanya. Kwa hivyo ukiacha kufikiria kwamba ni ugumu, ni kitu kigumu kufanya na kuanza kufanya, basi hicho ni kitu ambacho pia kinatofautisha kati ya watu ambao wamefika sehemu fulani na watu ambao bado wanafikiria vitu. Ndio.
Tusaidie kitu kimoja. Wewe kulingana na experience ambayo umepita mpaka sasa umefika hapa, umefanya kuinspire vijana wa Tanzania ambayo yuko chuoni anafikiri kwamba maisha ni mepesi.
Ndio.
Naomba ututhibitishie hii kauli ya kusema mabadiliko ni mchakato. Change is a process.
Ndio.
Maisha yako yamekufundisha nini kuhusu kauli hii?
Kusema kweli, tunaposema mabadiliko ni mchakato, ni kitu halisi. Hakuna kitu ambacho kinaanza yani kimetokea tu, lazima kuwe na mabadiliko fulani. Na haya mabadiliko yanaweza akawa chanya au hasi kutegemea na mtazamo wa mtu mwenyewe. Na katika ujasiriamali kuna wakati unaweza ukaanza hata kujiuliza kwamba je, hichi kitu ambacho nafanya ni kitu sahihi? Si bora tu ningeenda kufanya kitu kingine. Lakini nataka kuhakikishia kwamba endapo ukatia nia na ukaamini kwamba mabadiliko ni mchakato, lazima ukubaliane na kwamba ni mchakato kweli kweli. Si kwamba utaanza leo na kila kitu kitakuwa wazi au utapata mafanikio, hapana. Lazima ujifunze Kidogo kidogo, na kwa namna hiyo unaweza ukafanya ukajifunza. Na kwa watu ambao wapo chuoni, napenda sana ku inspire kwamba ni vyema ukaanza hapo hapo ulipo. Usitegemee kutoka chuoni then uanze kufanya kitu tofauti tofauti. Katika muda wa ziada ambao unao na ambao naamini kwamba unao, pamoja na kwamba masomo yanaweza kuwa magumu sana, hakikisha unafanya kitu pale unapokuwa na mawazo. Na Tanzania sasa hivi tumeendelea, na especially kwa watu ambao wapo katika majiji makubwa au maeneo makubwa, kuna vitovu mbalimbali ambavyo unaweza ukaenda kwa kushirikiana navyo wakakusaidia wewe kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hapa Dar es Salaam kuna vitovu mbalimbali, kuna Buni Hub, kuna Seed Space, kuna Ndoto Hub, kuna sehemu tofauti tofauti ambazo wewe kama kijana ambao una wazo la biashara unaweza ukaenda ukakutana na watu ambao wanaweza kukusaidia kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Ukisema usubiri kutoka chuoni kwenda ufike sehemu ndo uanze kufanya, unaweza ukafanya ukafanikiwa. Lakini napenda nikutie moyo kwamba ule mchakato au namna ambavyo mimi nilikuwa nimejifunza tangu nilipokuwa chuoni yamenisaidia sana. Kwa hivyo hata leo hii hapa naweza nikasema nimefika sehemu fulani kwa sababu nifeje, nilianza hata kabla nikiwa chuoni. Na hii ni nafasi ambayo wanafunzi wasichezee, kwa sababu kuna fursa mbalimbali ambazo kupitia njia ya mtandao unaweza ukaenda ukatafuta. Unaweza kuona kwamba watu wengi sasa hivi wapo tayari kuwasaidia wanafunzi wajasiriamali.
Okay. Speaking of hizi sehemu ambazo zina support huu ubunifu, wewe how did you ulifikaje hapa Buni Hub?
Naam, nadhani pia nilikuwa na ile hali ya kujifunza au ya kutafuta taarifa. Kwa mara ya kwanza nilijua juu ya Buni Hub nikiwa sekondari. Kwa hivyo niliweza kutafuta taarifa na nimesoma sekondari mkoani. Kwa hivyo niliweza kutafuta taarifa nikajua wakati huo kulikuwa na Kino Hub, kulikuwa na Buni Hub, na baada ya kujua ilikuwa ni mwaka 2013 ndipo ambapo niliweza kujua kuhusiana na hivi vitu. Kwa hivyo ni sehemu ambazo lazima utafute taarifa. Kama una nia ya kujifunza lazima utafute nini? Taarifa. Na taarifa hizi zipo mitandaoni.
Kwa mfano hii Buni Hub imeimpact vipi kwenye community yako?
Cha kwanza ambacho nimekipata kwa kweli ni kwamba wengi wa watu ambao nimekuwa nikijifunza kwao ni kutoka hapa. Wakina Magila, wakina Jumanne, wakina Brian ni watu ambao nilikutana nao hapa. Kwa hivyo katika usaidizi au mentorship ni watu ambao nimewapata kutokea hapa na ni watu ambao mpaka leo wananisaidia. Lakini kitu kingine ni kwamba ni mtandao au network. Sehemu kama hizi unapokuja, unapohudhuria, unakutana na watu tofauti tofauti. Na hawa watu ndio watu ambao wanaweza wakakupa fursa. Nimeweza kuhudhuria makongamano mengine ndani ya nchi na mengine nje ya nchi kupitia mtandao ambao nimekutana nao hapa na sehemu kama hizi.
Umeweza kuhudhuria matamasha mengine na makongamano mbalimbali nje ya nchi.
Ndio.
Wewe umepita huko, ina maana una exposure ya kutosha.
Ndio.
Nafasi ya teknolojia kwenye maisha ya mwanadamu ikoje, na nafasi ya teknolojia kwenye maisha?
Kupitia teknolojia. Kuna nafasi nyingine au fursa nimepata mbalimbali kupitia tu mitandao ya kijamii. Kwa hivyo hata namna ambavyo unatumia mtandao wako wa Instagram, Facebook, Twitter, lazima uangalie kama unaongeza tija katika maisha yako. Lakini pia lazima ukubaliane na uhalisia kwamba teknolojia ni kitu cha msingi sana. Na kumekuwa na mazungumzo mbalimbali ambayo yanazungumzia ni kwa namna gani Tanzania au Afrika au na sehemu nyingine tunajiandaa kukabiliana na fursa hizi za teknolojia. Mambo kama automation ni mambo ambayo yanaondoa ajira, lakini pia teknolojia inatengeneza ajira nyingine. Kwa hivyo mimi na wewe kama vijana tunapaswa kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukafanyaje, tukawajibika katika kutafuta fursa, lakini pia katika kujua juu ya hizi teknolojia ya habari na mawasiliano.
Na nadhani pengine kuna mambo ambayo si ya kweli ambayo yanazungumziwa kuhusiana na teknolojia. Ukija kuangalia tu mtandao wa kijamii ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hivyo nikutie moyo tu, ni kitu ambacho si kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukasema kwamba kinahitaji labda ujuzi wa aina fulani au elimu ya aina fulani, lakini namna tu ambavyo unatumia mitandao ya kijamii, namna ambavyo unatafuta fursa kupitia mitandao, kwa namna moja nyingine unakuwa unatumia nini? Unatumia teknolojia. Lakini tunarudi pale pale, lazima tujiandae kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya teknolojia, kwa sababu ajira nyingi tunapoelekea zitakuwa zinategemea teknolojia ya habari na mawasiliano.
Nini ukipendi kuhusu teknolojia, ukuaji wa teknolojia hasa hasa kwetu sisi vijana,
Kitu ambacho sikipendi kuhusiana na ukuaji wa teknolojia ni kwamba
au ujio wa teknolojia?
hatukujiandaa na huu ujio wa teknolojia. Kwa sababu kama tungekuwa tumejiandaa tungekuwa tunajua fursa ambazo zinafanyaje zinafanyika. Wengi wa wawekezaji sasa hivi wanakuja Afrika kwa sababu walikuwa wamejiandaa na watambua juu ya fursa ambazo zinapatikana katika nini, katika teknolojia. Lakini sisi wa Tanzania tunabaki tupo sehemu ambayo tupo kwa sababu pengine tulikuwa hatujajiandaa kwa kiasi kikubwa na ujio wa nini wa teknolojia. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna uraibu katika matumizi ya teknolojia, na hasa hasa kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ni kitu ambacho sikipendi, na mara nyingi huwa naumia sana napoona kwamba vijana tunatumia mitandao pasipo kutengeneza fursa au pasipo kuwa na tija. Watu ni bora mtu atumie siku nzima kuangalia udaku, na sisemi kwamba ni vibaya, lakini lazima uangalie ni kwa namna gani inaleta tija, kwa sababu ni gharama ambayo unaitumia katika kununua bando ili kuweza kufanyaje, ili uweze kuangalia ule udaku. Vipi kama ungeongeza ujuzi wako? Lakini pia napenda kuwatia shime, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba watu wengi vijana wanatumia mitandao kama Instagram, Twitter, Facebook katika kufanya biashara. Kwa hivyo nadhani na sisi pia tunapaswa kuinuka kufuata nyayo hizo hizo.
Okay, unaridhika na juhudi zinazofanyika kumuelimisha kijana kuhusu kuchukua hatua kwenye maisha yake nchini? Na kama uridhiki, nini labda kifanyike? Na kama unaridhika, kipi unakiona ni kizuri?
Nadhani ni wazo pana sana, na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba katika maendeleo ni jumuishi, kwa maana kwamba kuna watu tofauti tofauti ambao wanaweza kufanya wakafanya kwa sehemu zao. Serikali inafanya sehemu yake na napongeza hicho kitu, lakini sisi kama vijana au sisi kama watumiaji wa teknolojia tuna nafasi pia nini ya kufanya. Kwa hivyo serikali pia inaweza kaongeza juhudi katika kuelimisha watu zaidi kupitia wahisani au kupitia wizara tofauti tofauti, kuona ni kwa namna gani tunaweza tukapata fursa. Lakini mimi naye pia nafurahi pia kwamba kuna vijana ambao wameona kuna fursa hii ya kuweza kuwajuza au kuwashirikisha fursa watu wengine. Tuna nafasi ya kufanya kupitia mtandao wa kijamii kama YouTube. Leo Jielimishe wanaweza kuwapatia vijana fursa ya kujifunza.
Jitambue Forums.
Yes, Jitambue forums wanaweza kuwapa watu ujuzi kama huu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunapaswa kukipongeza. Lakini pia juhudi mahususi zinatakiwa zifanyike. Moja katika kubadilisha mitaala ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Kwa sababu tumesema kwamba teknolojia inakuwa kwa kasi kubwa, basi ni lazima hata mitaala iendane na ukuaji wa nini wa teknolojia. Lakini pia watungaji wa sera pia lazima wahakikishe kwamba wanapotunga sera ziwe rafiki ambazo zinaweza kusaidia ubunifu na sio kukandamiza. Nyingi za sera na sheria mara nyingi zinakuwa zinakandamiza sana na kuzuia ubunifu.
Okay.
Kwa hivyo watunga sera wakitengeneza sera ambazo zinakuwa ni rafiki, inakuwa ni rahisi hata kwa watu wabunifu kuweza kuja na ubunifu wao na kuongeza tija.
Okay, tunaelekea mwishoni. Ni maneno gani labda ungependa kuambia vijana wa Tanzania hasa wanaojikita kwenye teknolojia?
Napenda kuwatia shime vijana wenzangu kwamba haujachelewa, haujachelewa, anza pale ambapo upo, lakini pia hakikisha unafanya juhudi kufikia lile lengo ambalo unalitaka katika maisha yako. Lakini sana naombeni vijana wenzangu tutumie vizuri mitandao ya kijamii, kwa sababu kupitia huko nadhani kuna watu wengi sana wamenufaika, lakini pia kuna watu wengi wamezulika. Kwa hivyo matumizi mazuri ya teknolojia ya habari na mawasiliano inaweza kuongeza tija. Lakini cha zaidi ni kwamba naomba tuwekeze katika juhudi za kujielimisha sisi wenyewe, na simaanishi kwamba kwenda chuo kikuu au kwenda katika elimu rasmi, lakini pia hata ni elimu pia ambao unaipata katika mitandao ya kijamii na internet kwa ujumla. Kwa hivyo tutie juhudi, na zaidi pia karibuni katika fursa hii ya kujiongezea kipato kupitia JAMVI, lakini pia tunaweza kushirikishana katika fursa mbalimbali, na nitakuwa nipo tayari kushirikiana na watu wengine kwa ushauri, kwa kuwatia shime, lakini pia hata kwa kuwaunganisha na watu ambao nawajua katika mtandao nilionao ili tuweze kufikia malengo.
Wewe ni kijana wa Kitanzania. Hivi ni Tanzania ipi? Ni Tanzania ipi ni Tanzania ya ndoto yako?
Tanzania ya macho yangu mimi ni Tanzania ambayo vijana wamejitambua. Na kujitambua ni kwa maana kwamba kujua wakati tulionao na kuweza kutazamia Tanzania ambayo inakuwa ni bora zaidi. Na Tanzania, ndoto yangu ni Tanzania ambayo kila mtu anakuwa na at least anaweza aka afford kufanya vile vitu ambavyo anavitaka, lakini ni Tanzania yenye amani na upendo ambao watu wameelimika, kukiwa na kiwango cha chini cha malazi na umaskini, wakati watu wengi wamekuwa wakinufaika kwa fursa mbalimbali ambazo tunazo, ambazo wageni wanakuja na wanaweza kunufaika nazo.
Na neno lako la mwisho kwa jamii?
Neno langu la mwisho kwa jamii, nadhani tutumie muda wetu kuwekeza katika kujielimisha. Asante.